Naam, ili tupate kuwa na mawazo mapana katika hili, vile vile hebu tumwangalie Ibn Baz rahimahullah na yeye kasemaje katika kadhia hii ili tuwe katika ufahamu uliokuwa mzuri zaidi. Ibn Baz alifundishwa, afwan, aliulizwa katika miongoni mwa fatawa zile, ana fatawa nyingi, hii katika zile fatawa durus. Muulizaji anasema sami'tu min ahdi al-mashayikh, nimemsikia mmoja katika mashekhe akisoma hadithan an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, bwana mtume sallallahu amesema, man ta'allama lughata al-ajima faqad khaba, yeyote mwenye kusoma lugha iliyokuwa si ya Kiarabu basi ameangamia, ai nafaka, au amefanya unafiki. Muulizaji anasema fahal hadha alhadith sahih, anamuuliza Ibn Baz, je, hadithi hii ni sahihi? Kisha mbele huko kuna, lakini mpaka hapa panatosha. Akasema aljawab, anajibu Sheikh Ibn Baz, hadha la asla lahu, hadithi hii haina asili katika mustalahul hadith. Pakisemwa kwamba hii hadithi la asla lahu, bimaana haina sanadi, kwa sababu hadithi mpaka iwe katika ule usahihi wake iwe na sanadi, tena na sanadi hiyo iwe ni sanadi sahihi. Maneno tu ambayo yanazungumzwa, mtume kasema, mtume kasema, mtume kasema, mtume kasema, mtume kasema. Sasa mtume kasema, nani alomsikia? Sahaba gani? Na katika tabi, na katika tabi, na. Sasa hii ndio inaitwa sanadi. Na kama si hii, nakumbuka maneno ya Ibn Mubarak anasema ya kwamba sanadu min ad-din, al-isnadu min ad-din, falaula al-isnad laqala man sha'a ma sha'a. Al-isnad ni katika dini hii, hadathana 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 hadathana, hii ndio dini yenyewe. Na kama si hii isnadi, basi laqala, engelisema man shaa, atakaye, ma shaa, atakayo. Kila mtu angezuka tu, mtume kasema ukichinja ng'ombe watano katika maulidi unakwenda peponi Firdaus, saleni mtume. Na mwingine basi kila mtu anakuja, mtume kasema ukila mirungi basi unaingia peponi bila hisabu. Sasa isnadi hii, tupe sanadi ya hadithi hii. Kwa ndo hapa ikapatikaniwa hii hadithi sahihi, kwa sababu sanadi yake ipo. Hii hadithi si sahihi, sanadi yake. Sasa ukusikia hadithi la asli lahu, bimaana ataile sanadi haina. Kwa Ibn Baz anasema hadha la asla lahu man ta'allama lughata al-ajim faqad khaba, hii ni haina tasili. Anasema wa hakadha ma shaa ala alsinati an-nas, na vile vile kuna maneno yameenea katika ndimi za watu. Hadithi ile tulosoma mwanzo, man ta'allama lughata qaumin amina makrahum, anasema Ibn Baz laisa bihadith, hii si hadithi kabisa kamwe. Lakini msikilize vizuri Ibn Baz sasa atakufafanua, yani atakupa ule mawazo mapana ukilinganisha na ile kauli ya mwanzo Ibn Uthaymeen. Anasemaje? Anasema lakini yajuzu ta'allumu lughata alqaumi idha kanat fiha maslaha, lakini inajuzu kusoma lugha za watu wengine tofauti mbalimbali itakapokuwa kuna maslahi ndani yake, inajuzu. Kwa hiyo hakuna dalili iliyokuja kukataza, mazali kuna maslahi basi inajuzu kusoma lugha, ikiwa Inglizia au Faransia au ghairu dhalik, ikiwa lugha Kiingereza au lugha Kifaransa au lugha nyingine zozote ambazo unazozijua wewe duniani, inajuzu kuzisoma, lakini kama yapo maslaha. Akasema Ibn Baz, idha kana laha haja, itapokuwa kuna haja, maslahatu ad-dunyawiyya au diniya, Ima itakuwa ni maslahi ya kidini au maslahi ya kidunia. Yajuz, unaweza kusoma ikiwa kuna maslahi ya kidini au ya kidunia. Mfano akasema usomaji litawadhuf, kwa lengo la mtu kufanya nini? Kupata ajira. Huwezi kuajiriwa mpaka uweze kwamba unasoma Kiingereza, unasema na unaweza kuandika. Umefika darasa la ngapi? Amefika darasa la 7. Ah, basi bwana. Mimi form 4. Ah, form 4 basi kaa hapo juu ya meza, unaletewa karatasi. Muandika hapa, anakuja mtu anakusemesha. What's your name? Sasa ili upate kazi, maisha yaende, inajuzu kusoma lugha ya Kiingereza kwa minajili hiyo. Au liyamal fi tijara yahtajuha fi tijara, au kwa lengo la mtu afanye biashara, lakini biashara ile hawezi kuimudu kutokana lugha haijui. Kuna bidi anasoma lugha ili kuweza kujiweka vizuri katika biashara yake. Eshapigwa mno, eshaibiwa mno, hajui maskini Kiingereza tu, lakini anajifundisha Kiingereza sasa haibiwi tena. Kwa nini? Kwa sababu tayari anajua lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo hapa Ibn Baz anasema ni yajuzu kusoma kwa lengo hilo. Akasema lakini akatahadhari ni kwamba la ba'sa bita'allumiha lihajatin la li raghbatin fiha, lakini isiwe kwa raghba. Mtu anasoma lugha ya Kiingereza basi kwa mapenzi tu, aonekane na yeye yes no, yes no, okay okay, hana lengo lolote. Sheikh Ibn Baz anasema hii bwana itakuwa hai. Kwa nini unasoma Kiingereza? Unajua watu wote wanajua Kiingereza, mimi ninaonekana mshamba. Unaonekana mshamba. Sasa kujifundisha lugha kwa raghba, ile mtu tu mhemko na mapenzi, Sheikh Ibn Baz anasema isiwe hivyo, lakini iwe kwa ajili ya maslaha. Anasema vile vile idha ta'allamuha ala wajhi la yadhurruhu fi dinihi, endapo mtu atabujifundisha lugha ya Kiingereza na isiwe inamletea madhara katika dini yake, hakuna ubaya. Bimaana mtu anaweza akasema mimi nasoma lugha ya Kiingereza, lakini nafsul waqt, muda ule ule unasoma lugha ya Kiingereza ndio muda ule ule wa darsa tauhidi, fiki na mambo mengine mbalimbali. Sasa unaacha tauhidi unakwenda kusoma lugha ya Kiingereza, ina maana umeidhuru dini yako. Kwa hali hii Ibn Baz anasema usomaji wa lugha sampuli hii itakuwa unaleta madhara katika dini yako, haitofaa. Na vile vile fala ba'sa bidhalika inda alhaja, waqad amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Zaid bin Thabit an yata'allama lughata al-yahud lihajat. Amemwamrisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosoma nyuma, nani huyu Zaid bin Thabit, lakini kwa lengo la haja. Kwa hiyo hapa tumepata ufafanuzi mzuri kuhusu masala ya kwamba je, kujifundisha lugha ya Kiingereza katika wakati wa sasa vipi? Tumeona maneno ya Sheikh Uthaymeen rahimahullah kwamba jambo hili litakuwa lafaa na pengine litakuwa ni wajibu kabisa endapo patapokuwa kuna haja, na hususan katika suala la kulingania. Na tukaona Bin Baz yeye akazungumza kwa upana zaidi kwamba mtu anaweza kusoma lugha ya Kiingereza kwa ajili ya haja, jambo la maslahi, hata likiwa la kidunia, labda kutaka kupata kazi, kuajiriwa na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ufundishaji, mtu kusoma lugha ya Kiingereza isiwe ikaleta madhara katika dini yake, yani akaacha dini, kujifundisha dini na akaingia katika kusoma lugha ya Kiingereza. Nafikiri hapa tumepata ule ubaba kunde katika hali hii. Lakini kuna jambo jingine hapa mmependa sasa nilitolee ufafanuzi zaidi. Hili sasa ni la ufafanuzi wa ziada, ama swala tushalimaliza. Ufafanuzi huu ni nini sasa? Wajibu wa Muislamu katika Kujifunza lugha ya Kiarabu. Tumeshaona lugha ya Kiingereza, haya jifundishe ikiwa kuna haja. Je, Muislamu sasa tunazungumza Uislamu, Muislamu na Uislamu. Je, kuna nafasi gani juu ya yani lugha ya Kiarabu? Waislamu wengi wengi sana. Sasa hapa mimi nitakuwa nazungumza Waislamu tu, Waislamu, Waislamu, Waislamu na Waislamu. Waislamu wengi wanaona kujua lugha ya Kiingereza, bimaana kusema, kuongea, kuandika na kusoma. Wengi tuna mawazo hayo kwamba ndiyo jambo la hadhi, jambo la heshima, jambo la utukufu, jambo la jaha, na ndilo jambo ambalo linampa mtu ile hali kuonekana kwamba yeye ndi ehe. Hizi ndizo fikra za Waislamu wengi kabisa, wengi sana wanakuwa katika hali hiyo. Bimaana mtu akijua lugha ya Kiingereza anaonekana kaendelea. Muislamu ana wazo hilo. Lakini lugha ya Kiarabu, ukijua lugha ya Kiingereza aha. Na kuna baadhi ya mataifa, mfano jirani hapa, tusende mbali, jirani tunapakana hapa, ukijua lugha ya Kiingereza kwa maana unaisema na wewe ndio unaonekana. Na kama hujui lugha ya Kiingereza, hata uvae tai namna gani unaonekana basi tu boki tu. Na utaona mambo yao mengi Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza. Kwenye mikutano yao ya kampeni basi Kiingereza, sio kwenye nini ni Kiingereza, kwenye Kiingereza. Sasa imekuwa Kiingereza imekuwa inaonekana ni kitu ambacho kilichokuwa kikubwa kabisa na cha hadhi na cha heshima kabisa. Lugha ya Kiarabu mnaipa nafasi gani? Hizi ndizo fikra tulizokuwa nazo, na ndio maana ukaona wazazi wengi wanapoteza pesa nyingi, wakati mwingi, ili kuhakikisha watoto wao wanafahamu lugha ya Kiingereza. Sasa je, lugha ya Kiarabu wewe umeipa nafasi gani? Almuhimu, ukweli ni kwamba Muislamu wajibu juu yake kujifundisha lugha ya Kiarabu ni wajib. Kujifundisha lugha ya Kiarabu Muislamu ni wajib. Soma Kiingereza mpaka ufike unapofika, lakini wajibu wa lugha ya Kiarabu uko pale pale, haujaondoka. Naam. Na hii inamaanisha kwamba mtu awe Mwarabu asiyo Mwarabu, kujifundisha lugha ya Kiarabu ni wajibu kwake. Maadamu ni Muislamu, basi anawajibika kujifundisha lugha ya Kiarabu. Mara nyingi utaona ndugu zangu Waislamu, hususan hili la watoto kama alivyoeleza Sheikh Uthaymeen, watoto wawekewa matuition bwana, walimu wanakuja majumbani kuwafundisha lugha ya Kiingereza, lakini hukuti tuition ya watoto lugha ya Kiarabu. Mtoto wa Kiislamu hukuti tuition kwamba mwalimu au mzazi anafanya payment kwa mwalimu ili mtoto wake aweze kuzungumza na kuandika na kusoma lugha ya Kiarabu. Hiyo hamna. Sasa tunaukwepa wajibu wetu. Ni wajibu madamu Muislamu una wajibu wa kufundisha, wa kusoma lugha ya Kiarabu. Qala, amesema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah katika Majmu' al-Fatawa, anasema fa inna an-nafsa lughat al-arabiyya min ad-din, kwamba hii lugha ya Kiarabu yenyewe, ile lugha ya Kiarabu basi ni katika dini. Utakwepa wewe si Muislamu. Sasa hii lugha ya Kiarabu ndio imo humo humo katika dini. Akasema wa maarifatuha, na kuifahamu lugha ya Kiarabu ni fardhun wajibun, ni jambo la fardhi la lazima na ni wajibu. Hii ni concept ambayo Waislamu wengi hatunayo. Tunabakia nini? Tunabakia kwamba ufahamu wa lugha ya Kiarabu ni maustadhi peke yao. Ustadhi anajua Kiarabu yule, basi mashekhe ndo peke yao. Kumbe kila mtu inamhusu kwamba ajifunze lugha ya Kiarabu. Anasema wa maarifatuha fardhun wajibun Fa inna fahma alkitab was-sunna fardhun, kwa sababu kufahamu, kukijua, yani kuijua Qur'ani na kuijua sunna, jambo hili ni wajibu. Wala yufahamu illa bifahmi lughati al-arabiyya, na huwezi, haifahamiki Qur'ani, haifahamiki sunna, hata siku moja huwezi kuifahamu hadithi mpaka ufahamike lugha ya Kiarabu. Sasa utasomaje we hadithi wakati hujui lugha ya Kiarabu? Ndio maana akasema Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, akasema wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, jambo lolote ambalo halitimii ila kwalo, jambo lolote ambalo la wajibu halitimii ila kwalo, basi hilo jambo hilo nalo ni wajibu. Mfano, swala ni wajibu. Naam, swala tano ni nguzo katika Uislamu, lakini huwezi kuswali mpaka ufanye nini? Utie udhu. Basi udhu nao ni wajibu. Kwa hiyo huwezi kusoma hadithi, huwezi kusoma fikihi, huwezi kusoma Qur'ani mpaka ufanye nini? Usome lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu nayo kumbe itakuwa ni wajibu. Hasa hapa watu wengi wamekuwa wanakwepa kwepa katika suala la uwajibu wa kujifundisha lugha ya Kiarabu. Anaona kwamba nishasoma mie, wanasema kuhitimu. Mmehitimu mara hizi mara tatu, yani mwanzo wa msahafu mpaka mwisho, halafu tena arudia tena. Hiyo haitoshi, ujifundishe lugha ya Kiarabu. Akasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, ma rawahu Abu Bakar bin Abi Shayba hadathana Isa bin Yunus an Thawr an Umar bin Yazid qal, anasema Umar bin Yazid, kataba Umar, yani Umar bin Khattab alimwandikia nani? Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu. Katika barua ile akaandika mambo mengi, lakini akasema amma ba'd, ama baada ya hayo, fatafaqahu fi sunna, jifundisheni sunna, yani hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watafaqahu fil arabia, najifundisheni lugha Kiarabu. Wa a'ribu alquran, na itieni irabu Qur'ani, fa innahu arabi, kwa sababu Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu. Maneno haya amwandikia nani? Umar radhiallahu anhu amwandikia Abu Musa al-Ash'ari. Kwa hiyo kuonesha kwamba kusoma sunna na kusoma lugha ya Kiarabu na kuitia irabu Qur'ani, haya Umar bin Khattab alikuwa ameatilia mkazo katika utawala wake, na ndio maana akampa amri huyo, tuseme kama alikuwa ni gavana wake, kwamba jamani, nakupa amri huko uliko. Labda tuseme Umar yuko Dar es Salaam, Abu Musa al-Ash'ari yuko Dodoma, yeye ndio gavana kule, anamwambia huko Dodoma, wafundisheni watu lugha ya Kiarabu na vile vile Qur'ani muitie irabu. Lengo kutaka kufahamisha ndugu zanguni kwamba usomaji wa lugha ya Kiarabu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu. Naam, ni jambo la wajibu. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, an Umar radhiallahu anhu qal annahu qal, katika riwaya nyingine vile vile imepokelewa kwamba Umar amesema ta'allamul arabiyya fa innaha min dinikum, jifundisheni lugha ya Kiarabu kwa sababu ni katika dini yenu. Unaposoma lugha ya Kiarabu ina maana unaisoma dini, sio kama unasoma lugha tu, unasoma dini yako. Kivipi? Hadithi, Qur'ani na fikihi na mambo mengine hutoweza kuyafahamu mpaka ujue lugha ya Kiarabu. Watu wengi wadhani kwamba Kiarabu ni lugha ya kufahamu watu mashehe, au wanadhania dhana potofu kabisa ambao ndio wanaogopesha watu. Wewe unafanya nini? Mimi naenda kusoma lugha ya Kiarabu. Unataka uwe mganga wewe? Yaani inaonekana kama ni lugha ya waganga tu basi. Yaani lugha ya waganga waganga, matapeli matapeli. Kumbe hapana, ile lugha ya Kiarabu ni wajibu wako, ni katika dini. Akasema vile vile wataallamu alfaraid fa innaha Min dinikum, na vile vile jifundisheni ilmu al-faraid. Ilmu al-faraid ni elimu ya mirathi. Mirathi hii kwamba mtu amekufa, ameacha nini, ameacha warithi gani, watagaiwa vipi, ni elimu hii. Omar anasisitiza kwamba jifundisheni, someni lugha hii na vile vile someni elimu ya faraid. Elimu ya faraid, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika fani ambayo kwa kweli pia vile vile imeachwa nyuma sana. Si aghlabu kwa kuta watu wengi wanafahamu namna kugawa mirathi, na kisa kikubwa kinachowapelekea watu wasiingie katika elimu ya mirathi ni kwa sababu ya hisabu. Elimu ya mirathi ni hisabu. Hizi hisabu kama unavyosoma hisabu kuna za decimal point, kuna hisabu za algebra, kuna hisabu za friction, kuna hisabu. Basi elimu ya mirathi ni hisabu tupu. Sasa mtu anakuwa kichwa chake hakiwezi kuhimili mambo ya mahesabu, anakwepa. Haya basi hata hii Kiarabu basi utakwepa, unakwepa vipi? Ndugu zanguni, masala haya ni masala ambayo watu wengi huwa wanachukulia kama ni mepesi, lakini usomeshaji wa lugha ya Kiarabu ni jambo ambalo la msingi kabisa. Kila Muislamu anahitajika asome lugha ya Kiarabu. Naam, tunamalizia katika maelezo yetu haya katika ufafanuzi mwingine. Tumuone Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, na yeye ameweka msisitizo gani katika swala hili katika kitabu hichi Manhaji Salafi inda Sheikh Al-Albani rahimahullah, ukarasa nambari 204, kichwa cha habari hukmu taallum al-ulum al-mukammila wa hifdh al-Quran. Nini hukmu ya kusoma elimu za kiunganishi na nini hukmu ya kuhifadhi Qur'an? Al-Albani rahimahullah alikuwa na msimamo ufuatao: وقد ذهب الشيخ رحمه الله إلى وجوب تعلم العلوم المكملة التي لا غنى لطالب العلم الشرعي عنها. Sheikh katika mapito yake Al-Albani anasema ni wajibu kujifundisha elimu ya yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kiunganishi. Nini kiunganishi? Kiunganishi anakusudia ni kwamba huwezi kufanya jambo fulani mpaka upite au usomee jambo fulani. Ndio kama lile alosema Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba jambo lolote ambalo lilokuwa la wajibu halitimii ila kwa lile lile jambo fulani, nalo linakuwa ni wajibu. Kwa hivyo Al-Albani akasema kujifundisha elimu za kiunganishi ambao mwanafunzi hakuna budi lazima asome, basi naam, jambo hilo litakuwa ni wajibu. Akasema kal lughati al-arabiyya, kama mfano lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ikaitwa min al-ulum al-mukammila katika msamiati ya Sheikh Albani. Amma hifdhul Quran falladhi qarrarahu ash-Sheikh rahimahullah annahu min shuruti al-kifaiyya wala yajibu ala talibil ilmi. Al-Albani katika msimamo wake, suala la kuhifadhi Qur'an ni jambo ambalo lenye kutosheleza. Akihifadhi mmoja basi wengine itakuwa hakuna lawama juu yao, ni minashuruti al-kifaiya. Ama lugha ya Kiarabu jambo hili la wajibu. Qal, akasema Al-Albani, taallumu lugha al-arabiyya huwa amrun wajibun, kujifundisha lugha ya Kiarabu ni jambo la wajibu. Lima huwa muqarraru inda al-ulamai, kama walivyopitisha wanazuoni, anna ma la yaqumu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo lolote la wajibu lakini halisimami kwa jambo hilo mpaka kwa jambo jingine, basi hilo nalo linakuwa ni wajibu. Wala yumkin wala hayumkiniki li talibil ilmi an yafhama alqur'ana wala sunna biwasitati illa biwasitati lughati alarabiyya. Anasema Sheikh Albani, haiwezekani kabisa mwanafunzi akaweza kuifahamu Qur'ani, akaweza kufahamu sunna isipokuwa kwa kutumia lugha ya Kiarabu tu. Watu wengi wanasikia wanasoma aya hizi za Qur'ani kwa Kiswahili, Wepi wale watu wa Biblia hamja kuyasikia nyinyi? Mpe huyo sura ya 4 aya ya 22 inasomwa kwa Kiswahili. Sasa haya ni makosa au madhara ya kwamba hawakujifundisha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Sheikh anasema hayumkiniki mwanafunzi an yafhama al-Qur'ana wa sunna, impossible, yani haiwezekani kabisa mwanafunzi kufahamu Qur'ani na sunna ila isipokuwa biwasitati, lazima kuwe na ile hali ya kujifundisha lugha ya Kiarabu. Ama an yatahaddatha biha fahuwa min al-umuri al-mustahabba. Ama suala la kuzungumza lugha ya Kiarabu ni jambo ambalo mustahab. Mustahab bimaana ni jambo halali lapendezeshwa kuzungumza. Hapa umwelewe shekhe akusudia mtu amezaliwa katika Uarabuni, mother tongue, anazungumza Kiarabu, na uko Uarabuni kwenyewe hicho Kiarabu chenyewe nacho kina mikoa na kina sehemu. Mwarabu wa sehemu hii akienda sehemu fulani, Kiarabu chake akikileta huko na kwa watu wamfahamu. Kama mfano vile Kiswahili hichi Kiswahili hapa hapa Tanzania. Nakumbuka kule Zanzibar kuna sehemu moja kusini mwa kisiwa cha Zanzibar kinaitwa Makunduchi, wanazungumza Kiswahili. Jaje bwana, unamku Kiswahili hicho. Sasa na Kiarabu hivyo hivyo, ni kwamba mtu Mwarabu wa Omani wa Salala na Mwarabu si wa wapi wa Hadhramaut wakikaa wanaweza wasifahamiane kabisa. Sasa kuzungumza hakuna shida, lakini kujifundisha hili ndio alilozungumzia Sheikh Al-Albani. Waqal, akasema hifdhu al-Qur'an al-Karim min al-umuri al-kifaiya, kuhifadhi Qur'ani ni mambo ya al-kifaiya allati idha qama biha al-ba'd saqata 'anil baqin fala yajibu ala kulli fardin muslimin hifdhu al-Qur'an. Si wajibu kwamba kila Muislamu ahifadhi Qur'ani, kila Muislamu ahifadhi Qur'ani, lakini lugha ya Kiarabu ni wajibu kila Muislamu ajifundishe lugha ya Kiarabu, hatoweza kuijua dini yake. Haya ni maelezo ambayo yalikuwa yanatolewa kwa lengo tu kuifafanua hili suala nambari 18 katika kitabu hiki, kitabu al-ilm cha Fadila.